Mapinduzi kuongoza hizo wizara. Asante sana Mheshimiwa.
Mpe brother.
Asante. Naitwa Michael Noel, natokea Mhariri Star TV na Radio Africa. Nina maswali mawili tu na maswali yangu yatakuwa yanamnukuu katibu wa itikadi na uenezi wa zamani wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni balozi mstaafu Polepole, ambaye bila shaka nafikiri yupo kiganjani kupitia mitandao ya kijamii. Katika moja ya aliyoyazungumza, kuna vyama ambavyo ni project wa ACT Wazalendo, na kwa ushahidi na kuhakikishia Watanzania akasema yeye mwenyewe amehusika alipokuwa katika hizo nafasi za juu kutengeneza hiyo mifumo ya vyama kuwa project, yani miradi ya Chama cha Mapinduzi. Na tangu imetolewa kauli hiyo sijasikia kauli yoyote ambayo imetolewa na ACT Wazalendo kupinga ama kukubali juu ya hilo. Sasa leo unatueleza nini mwenyekiti kuhusiana na hilo? Lakini swali la pili pia, jana alisikika pia akizungumza kwamba mifumo ya NIDA imeunganishwa kwa Chama cha Mapinduzi na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na yeye akasema yeye mwenyewe alihusika na akaomba kuna chama serious kina kihoji kwamba watafutwe watu specialist waende kwenye mifumo wathibitishe juu ya kile ambacho amekizungumza. Msimamo wa ACT Wazalendo, kwa sababu kauli ya Polepole bila shaka kwa nafasi ambazo alikuwa nazo sio ya kupuuza.
Shukrani sana Mheshimiwa Mwenyekiti, inabidi ujibu maswali.
Bwana David Rweikiza, kwanza ni kushukuru kwa masuala matatu, moja silent, sijui kama ingekuwa sahihi kusema hivyo maana au option. La kwanza na mimi na prefer kulijibu. Uliuliza la kwanza kwamba je, ni hii inayosemwa na wapinzani wako yawahi kuamini katika kupiga. Mimi ni mpiga kura wa miaka mingi na nimekuwa nikipiga kura. Nadhani wanao wao wenyewe tume ya uchaguzi, kwa sababu na kitambulisho cha kuandikishwa kwa mpiga kura toka mwaka 90, na nilipiga kura mwaka 90, lakini hata nilipokwenda kuandikisha hivi juzi, nilimkabidhi mkurugenzi wa uchaguzi kitambulisho changu cha mpiga kura ambacho nilipewa nadhani mwaka 2010 kama sikosei. Kwa hiyo wanafahamu, na hata hao waliozungumza hayo wamepewa hizo taarifa zote, lakini ndio tunasema ndio uwezo wao wote huo wa propaganda kwa pale kwetu tunaweza kusema hivyo, lakini naomba nikutoe wasiwasi. Mimi nimekuwa mpiga kura tokea mwaka nianza kupiga kura na sijawahi kuacha kupiga kura isipokuwa mwaka 2020 kwa sababu sikuwepo, nilikuwa nje kwa ajili ya kazi, lakini kitambulisho cha mpiga kura nilikuwa nacho. Na by the way, mimi nilikuwa katibu mkuu, nilikuwa nisimamia tume hizo za uchaguzi mwaka 95 na pia mwaka 2000, na hata ilipotokea matatizo mfano 2000 baada ya kupiga kura yalipotokea, ni mimi na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Mzee Abdurahman Mwinyimbegu tulioitwa kwa Mheshimiwa Mkapa kuja kujibu masuala yanayohusiana na suala la. Kwa hiyo hiyo ni la pili. Umeuliza kwamba tunayoyazungumza na yapo kwenye bango ni yapi? Sisi tunachoamini cha kwanza ni kwamba ukiangalia Kwenye hata hati ya muungano, kwenye hati ya muungano imeweka wazi mambo ya muungano na mambo yasiyokuwa ya muungano. Na ile hati ya muungano imesema kwamba kwa mambo yasiyokuwa ya muungano, basi kila upande utakuwa na exclusive authority, yani mamlaka kamili juu ya yale mambo ya muungano. Kwa hiyo kwanza tunaamini katika hilo kwamba kwa sasa hivi hata yale mambo ambayo ya muungano, basi Zanzibar haina mamlaka kamili katika mambo hayo. Lakini sisi ni waumini pia wa serikali tatu ya muungano. Mwanzo huko tulitoka tukawaumini wakati wa tume ya Warioba, tulikuwa waumini wa muungano wa mkataba, kwamba kila upande, tukizungumza muungano wa mkataba ni kama mfano wa confederation, kwamba kila upande uwe na mamlaka yake, halafu tutafute mambo ambayo tutashirikiana. Lakini huwezi kufika huko kwanza mpaka labda upite kwenye muungano wa serikali tatu, na ambao kila mmoja kwa mambo ambayo si ya muungano unapaswa uwe na mamlaka kamili. Yale ambayo mtayafanya kwa pamoja, yale ni mambo ya kushirikiana, kwa sababu katika muungano lazima tukubali kwamba ile inayoitwa muungano ni jumuiya. Nchi zinabaki zile ambazo zimefika pahala zikaungana. Kwa hiyo na sisi hilo ndio jambo ambalo tunaamini kwamba muungano, tunapoamini mamlaka kamili ni katika hali zote hizo, kwamba mwisho wa siku tunaamini katika confederation ambayo kwa mazingira yetu ya Tanzania basi tuwe kila mmoja awe na mamlaka yake katika mambo ambayo tumekubaliana haya ni upande husika, isiwe kuingiliana, isiwe kuyachukua, isiwe akapewa nusu nusu. Ndio imani yetu katika hilo tunapozungumza mamlaka kamili katika mfumo ambao sasa hivi tuna. Na la pili umeuliza kwamba katika GNU kuna wizara ambazo sisi tunazisimamia, yepi mafanikio yetu? Naamini kama wafuatiliaji wanafuatilia, hata Rais wa Zanzibar mara kadhaa amewahi kuzungumza kuwasifu mawaziri ambao wanatoka katika chama chetu ambao sasa hivi ni wa wizara kwa mfano ya biashara na wizara ya biashara. Kuna mambo wizara ile chini ya waziri wetu imesimamia katika jambo hilo kwa ufanisi mkubwa. Tunaendelea nalo, hatujafika pale tunapotaka, lakini tunaamini kwamba tukipata usimamizi mzuri tunaweza, kwa sababu hili linapaswa liendane na sera nyingine zikiwemo sera za kodi, sera za ardhi, sera za leseni katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo haya yote, lakini at least ile framework basi imesimamiwa vizuri, lakini na pia suala la viwanda kutenga eneo na ambayo baadhi ya ujenzi umeanza kufanyika kwenye eneo hili, lakini tuna suala zima la framework ya suala la biashara, lakini business regulation kwa maana ya fair competition, kuimarisha. Kwa hiyo tunayo mafanikio ambayo bahati nzuri publicly yamekuwa acknowledged. Afya, zamani tulikuwa na mkanganyiko, unatoka wapi, hatua gani, unakwenda hatua ipi. Sasa hivi iko clear zaidi katika hilo, na mambo mengine mengi yapo ambayo tunahisi kwamba tungeweza kufanya vizuri zaidi. Bahati mbaya mengine yako nje ya uwezo, kwa sababu ni sera ama ya Chama cha Mapinduzi au sera ya kiongozi ambaye yupo. Kwa mfano suala la outsourcing ni jambo ambalo tunaamini ni moja katika tatizo kubwa la afya kwa sasa hivi, lakini na pia hata suala la bima afya ni eneo ambalo linahitaji, lakini kwa ujumla wake. Na uzuri ni kwamba waziri wetu wa afya ni mtu ambaye amekuwa akijituma kutafuta resources nje ya taratibu au nje ya framework ya kiserikali, kutafuta wafadhili kwa yeye mwenyewe kama mtu binafsi, kama kutokana na connection alizonazo au network alizonazo. Kwa sehemu kubwa ipo miradi mingi ambayo imetekelezwa kwa kutumia network zake yeye kama waziri, sio kama kwa serikali, isipokuwa amekuwa tu akipata hiyo ruhusa kuzitumia. Kwa hivyo yapo, lakini kwenye kutekeleza bahati mbaya haturuhusiwi. Tunaruhusiwa kutumia nguvu za chama chetu, za watu wetu, lakini sio sera mpaka sasa.
Bwana Michael kutoka Star TV, Bwana Polepole na mambo yake mengi. Mimi nimemwona mpaka nimeshindwa kufuatilia, leo kasema nini, kesho kasema kitu gani. Amekuwa mambo mengi sana. Sasa haya ya kwamba ilikuwa ni project, maybe niseme labda hiyo behind the scene, lakini sisi tulioingia kwenye chama hichi 2019 hatukuingia kwa sababu ni project ya chama, wala hatukuliona hilo kwamba, na kama tungeliona hilo wala tusingekwenda ACT Wazalendo, kwa sababu tulitendwa na Chama cha Mapinduzi kwa njama, kwa nguvu kubwa, kwa mambo ambayo kwa kweli ni aibu, ni fedheha katika nchi, kwamba hata yule msajili wa vyama ambaye alipaswa yeye ndo msimamizi, hawe mtu mlezi wa vyama, yeye ndo ameshiriki kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba kafu inanyang'anywa kutokana na watu ambao walisimamia, na mahakama bahati mbaya ikabariki hilo. Sasa watu mliotoka huko alafu mkakimbilia ACT Wazalendo, alafu useme ni project ya Chama cha Mapinduzi, kwa kweli it's a serious mismatch kwa kweli. Na sidhani kama katika akili za kawaida kwamba hizo zinaingia akilini. Kama ilikuwepo I don't know huko nyuma, lakini sisi hatukuiona. Tumefanya utafiti wa kutosha kabla kuingia Chama cha Mapinduzi. Wapo wenzangu walikuwa wajumbe wa kamati kabla kuingia chama cha ACT Wazalendo. Wapo wenzangu hapa walikuwa ni wajumbe walioshiriki katika kufanya hiyo due diligence, na huku wakajiridhisha kwamba hichi ni chama makini cha kuweza na wakati ule nadhani dada kiongozi wetu wa chama alikuwa katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo ni kuhakikishie kwamba sisi hatukukuta hata harufu ya jambo hilo. Sina hakika hayo anaweza kunini vizuri awape wananchi ushahidi wa hayo. Hii mifumo ya NIDA na kwamba imeunganishwa na nini ya uchaguzi na Chama cha Mapinduzi, mimi naomba kama watu makini tuendelee kuyachukulia kwamba hizi ni tuhuma na ambacho tunakisemea na endelea kukipambania ni kwamba lazima mfumo unaokwenda kusimamia uchaguzi uwe na integrity ya kutosha kuaminika katika kufanya chaguzi. Kama kuna hilo, tumshukuru labda sote kwamba na Polepole hilo amekuwa kama whistleblower, na ambalo sote kwa pamoja tunastahiki kulipambania kuhakikisha kwamba hilo jambo linaondoka. Lakini kwa sasa hivi nadhani sisi tunalichukulia kama ni tuhuma ambayo inafaa kuifanyia kazi.
Kidogo hapo kwenye hii swala la namna ambavyo watu wanaichukulia ACT, hii perception ambayo pengine wanasema pengine ACT ni CCM B. Nataka tu kujua kutoka kwako kama mwenyekiti wa chama, unaiona hiyo kama tatizo ambalo chama inalitambua na pengine ina strategize kuona namna ambavyo inaweza ikakabiliana nalo, kwa sababu it doesn't matter whether it is true or not, but it's a perception, it is out there.
Sasa
Na najaribu tu kuwaza kama chama unalitambua hilo jambo, hilo tatizo, na kama kuna strategies zozote ambazo mnazitengeneza au mnazichukua kuliaddress.
mimi nadhani tunalitambua kwa maana ya kwamba tunajua kwamba kuna juhudi kubwa, kwa sababu bahati mbaya kuna ignorance ambayo ipo ya watu na ambayo kuna wengine, na bahati mbaya wengine ambao tulipaswa tushirikiane nao katika kujenga misingi bora ya upinzani katika nchi yetu, kwa sababu upinzani mimi naamini kwamba ndio tija, ndio faida na ndio muokozi wa nchi hii kama tutafanya kazi yetu kwa umakini. Bahati mbaya kwamba ni wengine kama sehemu ya propaganda hiyo inatumika, lakini tunafahamu Na msingi wake tunaelewa kwamba moja ni kwamba wengine wanaona kwa nini tuko kwenye serikali tunashirikiana na Chama cha Mapinduzi, lakini watu wanasahau kwamba suala la kuwa na coalition ile ya Zanzibar inaitwa GNU ndio ni katika generics, lakini suala la coalition ukitizama nchi nyingi sasa hivi duniani ambazo zimeendelea, nadhani Ujerumani, Italy na nchi nyingi sana. Nchi nyingi kwa mfano nadhani Switzerland as well, nchi za Scandinavia nyingi, lakini hata kwa hapa kwetu Afrika, Afrika Kusini, hata Kenya for that matter, wanayo hii kwamba vyama vingi, chama zaidi ya kimoja.